Hai Wina, kijana mmoja alikuwa na baba yake, walienda sehemu, baba yake alitaka kumpeleka kwenye kazi yake aliyokuwa anafanya. Wakaenda kiwandani, baba akampitisha kwenye mchakato wa sehemu moja mpaka ya mwisho. Wakapita mpaka alipofika mwisho, kukawa kuna boksi mbili. Boksi moja ilikuwa imeandika finished products na nyingine ikawa imeandikwa unuseful products, yani bidhaa ambazo hazifai. Kwa kuwa kuna box moja inasema bidhaa zilizokamilika na nyingine bidhaa ambazo hazifai. Lakini sisi wote tunaweza tukakubaliana kwamba sisi ni mchakato na maisha yetu Mungu anaendelea kuyatengeneza kila siku. Cha msingi hasa kama kijana, tunatamani unapopita kwenye mchakato wa shule ya Mungu uwe bidhaa, uwe mtu, uwe tunu, uwe baraka, uwe rasilimali inayofaa. Usiwe rasilimali ambayo imepita kwenye mchakato lakini haifai, inabidi rudi tena kiwandani kutengenezwa. Umewahi kuletewa kitu nyumbani kwako alafu bidhaa hiyo haifanyi kazi, iwe kamera, iwe simu, iwe nini, obviously hutaweza kuitumia. Sasa moja ya kitu ambacho tunatamani katika ujana wetu, tuwe watu ambao tunafaa. Chochote tunachokifanya, iwe kazi, iwe biashara, iwe nini unachokifanya, kilete manufaa kwenye jamii. Sasa nikupeleke kwenye neno la Mungu, Mhubiri 11:9 inasema, e kijana, furahia ujana wako, moyo wako na ufurahi wakati wa ujana wako, na utembee katika njia za moyo wako na katika kuona kwa macho yako, lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya mambo hayo yote Mungu atakuletea hukumu. Wow! Yaani ukisoma huo mstari inaburudisha. Kuna mambo machache tunaona. Kwanza, mwandishi anamkumbusha kijana ambaye anapita kwenye mchakato, anayetengenezwa kila siku na Mungu, kwanza afurahie maisha. Yaani mimi huwa sielewi sana nikikutana na kijana amenuna, ana sura ndefu, hana furaha, wakati umri wa ujana ni umri wa kufurahi. Kama leo uliamka huna furaha na kukumbusha, wewe unapaswa kufurahia maisha. Furahia kile ulichonacho, furahia mchakato, furahia huo umri wa ujana, furahia marafiki ulionao, furahia mazingira. Hata kama mambo hayako mazuri, tafuta kitu kizuri kwenye hayo hayo magumu, upate jambo la kufurahia. Hii ni fursa na ni wakati wa kufurahi. Furahi kabla hujaanza kulalamika, mgongo unauma, sijui nini unauma, sijui moyo umefanyaje, sijui siwezi kufanya nini. Huu ni wakati wa kufurahi. Lakini kwenye maandiko haya mhubiri anasema ni muhimu unapofanya haya ujue kwamba utakuja kuhukumiwa. Kwa hiyo inatupa fursa kwamba pamoja na kwamba tuna uhuru wa kufurahi, tuna uhuru wa kuishi furaha yetu, ni vizuri kuwa na nidhamu. Tufanye maamuzi sahihi. Mara nyingi utaona kama mtu hana furaha ni kutokana na maamuzi aliyofanya. Maamuzi anayofanya, ubora wa maamuzi unayofanya yataamua kama utakuwa na furaha au utakuwa na huzuni. Kama utaamua kuishi maisha ya uhuni, ya kuwa na wasichana wengi, unajua madhara yake. Inaweza ikakulimit, ikakuzuia kuwa na furaha. Kwa hiyo nidhamu ya maamuzi ni muhimu sana katika maisha yako unapoendelea kufurahi. Lakini mhubiri anaendelea kusema, ufurahie ujana wako, moyo wako na ufurahi wakati wa ujana wako, na utembee katika njia za moyo wako. Ni heri sana njia hizo ziwe zinaongozwa na Mungu, maana hautapoteza, maana utapata faida, lakini zaidi sana utafanikiwa. Sasa, unawezaje kuwa mtu wa furaha? Unawezaje kutumia vizuri kipindi cha ujana ili uweze kufurahia maisha yako? Cha kwanza, mtindo wa maisha. Angalia mtindo wa maisha. Unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza ni nini? Je, unapoamka asubuhi unaangalia simu yako? Kwa sababu unapoamka brain, akili yako inakuwa katika stages. Yani unapoamka ubongo unaenda katika hatua mbalimbali ya uchangamfu. Kwa unapoamka tu na kushika simu, ina maana unashtua ubongo, hauupi ubongo nafasi ya kuchakata siku yake na namna ya kufanya kazi. Kwa hivyo Ndio maana tunaposema anza siku na Bwana, sio tu ni faida kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, lakini ni faida hata kwa ajili ya afya ya akili yako, afya ya ubongo wako. Ukiamka asubuhi, jambo la kwanza lisiwe simu. Ukiamka asubuhi, ili uweze kuwa mtu wa furaha, uweze kufurahia ujana wako, ufurahie siku yako kazini, anza na Mungu. Amka, mshukuru Mungu, furahia kwamba Mungu amekupa zawadi ya kuishi leo tena. Lakini jambo la pili, unapoamka asubuhi, umeshaanza na Mungu, ni muhimu sana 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 kwamba uwe na maneno ya ukiri ya ushindi. Yaani hata kama unajua siku hiyo una nauli ya kwenda kazini, wewe unapaswa kukiri ushindi, kwa sababu ukiendelea kuwaza negativity, mambo ambayo ni chanya, ni hasi, ambayo kwamba sitaweza, sitafanikiwa, leo sijui maisha magumu, ndivyo unavyotengeneza siku yako na utajikuta hufurahii siku wala hufurahii siku za ujana wako. Kwa haijalishi unapitia nini, kufurahi ni uamuzi unaotengeneza kitu cha kwanza unachokifanya ukiamka asubuhi. Jambo la tatu, amka mapema. Biblia inasema Danieli alikuwa anaamka asubuhi na mapema akimuomba Mungu. Amka mapema. Ni aibu kijana, saa 2, saa 1 bado hujaamka, unavuta shuka. Una hela wewe? Mtano anauliza una hela? Sasa hata kama wale wenye hela wanaamka saa 11, wewe ambaye sijui akaunti yako inasomaje, nikutie moyo, tengeneza tabia ya kuamka mapema. Unapoamka mapema inakupa fursa ya kupanga siku yako vizuri ili uweze kushinda katika yale unayofanya. Jambo lingine ili uweze kufurahia maisha, fanya mazoezi. Jamani, fanya mazoezi. Mazoezi sio mpaka uende gym. Amka asubuhi, kimbia, ruka kamba, tembea. Hakikisha unakuwa na afya. Hakikisha mwili wako unakuwa fit. Hakikisha mwili wako unakuwa active. Hizi changamoto ambazo tunazo sasa hivi, sijui msichana hawezi, anataka kuwa na tendo la ndoa kabla ya ndoa, ni kwa sababu wengi wetu hatushughulishi miili yetu kwa mazoezi. Fanya mazoezi, hakikisha mwili uko active asubuhi, hata jioni unaporudi, hakikisha mwili uko active. Kwa namna hiyo unaweza kuwa na siku yenye furaha na ufanisi. Lakini kingine, panga mtiririko wa shughuli utakazofanya kwenye siku husika. Usiamke kitandani. Na mnukuu mchungaji Wambura anasema, kama hujajua unafanya nini siku hiyo, rudi kitandani ulale. Sasa usikubali ukaamka tu ukakaa, mtu akija akikwambia twende Kariakoo, wewe haya, akisema twende wapi, wewe sawa, huna mpango wa siku. Hakikisha unapoamka unaweka mpango wa siku. Lakini jambo lingine ili uweze kufurahia maisha, jifunze kitu kipya. Jifunze jambo jipya. Yaani Mungu anapokupa zawadi ya kuona siku mpya, jifunze kitu kipya. Jifunze namna, kama umezoea kupika namna hii, jifunze namna tofauti. Kama umezoea kufanya biashara yako, kupokea wateja wako kwa namna hii, tafuta mbinu tofauti. Yaani maarifa sasa hivi ni mengi, ushindwe wewe tu, lakini ili ufurahie maisha, jifunze kitu kipya kila siku na itakupa hatua ya kuweza kufurahia maisha. Lakini uweze kufurahia ujana wako, network, kutana na watu, fanya, nenda kwenye vikao, nenda kwenye trainings, nenda kwenye mafunzo, nenda kwenye matukio yanayojenga, yanayokupa kukutana na watu wa fani yako. Usipofanya hivyo, utajikuta huna furaha kwa sababu umezunguka tu na watu wale wale. Usikubali kukaa na watu ambao hawakuchangamotishi. Usikubali kukaa na watu ambao hawakupi changamoto ya kufanya kitu cha maana. Usikubali kukaa na watu ambao wewe ukikaa nao wote mko sawa. Kaa na watu ambao wanakuchallenge. Kaa na watu ambao wanakuuliza maswali magumu. Kaa na watu ambao wanakutia moyo. Hiyo itakupa furaha. Sababu hauna furaha, umekaa na wale washikaji zako ambao wao wataongelea tu vitu vya kawaida. Kwa hivyo networking ni muhimu. Lakini jambo la mwisho kwa leo, tukijaliwa wakati mwingine, tafuta fursa mbalimbali. Iwe uko kwenye ajira tayari, iwe unatafuta ajira, iwe kwenye biashara, iwe kwenye nini, hakikisha unaweka juhudi ya kutafuta fursa bila kuchoka. Iwe kwenye huduma, tafuta fursa ya kumtumikia Mungu. Iwe kwenye kazi yako, tafuta fursa ya kuenda hatua mbele zaidi. Na kama let's say ofisini kwako uko kwenye level 1 ndo umeanza, Anza kufanyia kazi level 2. Yaani wewe usifanye kwenye kile kiwango cha ulichopo sasa hivi. Anza kujiona unafanyaje kazi kama mkurugenzi wa taasisi, unafanyaje kazi kama mmiliki wa kampuni. Kwa namna hiyo utakuwa na shauku mpya, utakuwa na furaha, utakuwa na mwendeleo. Lakini kingine kabla sijasahau, hakikisha unaangalia toxic relationships, yani prune, yani toa, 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 toa marafiki ambao hawakusaidii, hawaleti afya kwenye maisha yako, wanakuwa mzigo, wanakukopakopa, hawarudishi hela, wanakupiga sound. Hao jamani, achana nao, wanaongea umbea, hawatakupa furaha kwenye ujana wako. Kama unataka kufurahia ujana wako, kata, ondoa marafiki ambao hawana tija kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Basi tumalizie tena kwa kusoma ule mstari wetu. Mimi nimeupenda na wakati mwingine nitaendelea kudadavua zaidi tukijaliwa. E kijana, furahia ujana wako na ufurahie wakati wa ujana wako, na utembee katika njia ya moyo wako na katika kuona kwa macho yako, lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya mambo hayo yote Mungu atakuletea hukumuni. Ni maombi yangu ufurahie ujana wako, ni maombi yangu uishi maisha ambayo Mungu anapendezwa nayo, ni maombi yangu ushinde tena na leo. God bless you.